Kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa wa usimamizi huu wa uchaguzi, napenda kutangaza matokeo ya washindi kama ifuatavyo. Tulikuwa na jumla ya wanachama wa jumuiya 72 ambao waliopiga kura ni wanachama 46. Kwa hiyo tukaridhia kwamba tumepindukia ile nusu ya wanachama, tukasema uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi mbalimbali za uongozi katika jumuiya. Kwa hiyo kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya, napenda kumtangaza Bwana Saidi Hamadi Ali kuwa ndo mwenyekiti ya jumuiya ya wafanyabiashara kwa kupata kura 24, akifuatiwa na bwana huyu hapa, andika majina. Kwa hiyo tunapenda kumtangaza Bwana Saidi Hamadi Ali kuwa ndo mwenyekiti. Kamshinda mpinzani wake kwa kura 4, ambaye Bwana Faki Ali Hamadi amepata kura 20. Tukiendelea katika nafasi nyingine ambayo ilikuwa na wagombea zaidi ya mmoja, ilikuwa ni nafasi ya kamati tendaji wanaume na kamati tendaji wanawake. Nikianza na kamati tendaji wanaume, kulikuwa na wagombea 6. Lakini baada ya matokeo napenda kuwatangaza ndugu Hamis Sheha, yeye ni katika kamati tendaji kulikuwa na nafasi 3 katika wagombea 6. Kwa hiyo watu watatu, wajumbe watatu wa kamati tendaji ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Hamis Sheha, amepata kura 29. Wa pili Suleiman Malik, naye amepata kura 29. Na mjumbe wa tatu Hassan Abdallah, naye amepata kura 29. Kwa hiyo kwa mamlaka alionayo napenda kuwatangaza hawa watatu kuwa ni wajumbe wa kamati tendaji ya jumuiya ya wafanyabiashara soko la Mwanakwerekwe. Tukiendelea kamati tendaji kwa upande wa wanawake kulikuwa na wagombea 4. Katika wagombea 4 kulikuwa na nafasi 2. Nazo napenda kuwatangaza kama ifuatavyo. Hao wakina mama wawili ambao wameshika nafasi hizi za kamati tendaji kwa upande wa wanawake, nao ni kama ifuatavyo. Bi Fatma Songoro Juma amepata kura 36 na Bi Saumu Hassan Ali amepata kura 23. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa napenda kuwatangaza hawa wawili, Bi Fatuma Songoro na Bi Saumu Hassan Ali, kuwa wajumbe wa kamati tendaji ya jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe. Nafasi nyingine zilikuwa nafasi ya katibu mshika fedha pamoja na msaidizi mshika fedha na nafasi ya naibu katibu mkuu wa jumuiya. Kwa upande wa nafasi hizi kulikuwa hakuna ushindani, maana wagombea walipita bila ya kupingwa. Lakini kwa utaratibu kura zilipigwa na matokeo ni kama ifuatavyo. Nafasi ya katibu mkuu amechaguliwa Bwana Ame Mshindani kwa kura 41. Hivyo kwa mamlaka alionayo namtangaza Bwana Ame kuwa mshindi wa nafasi ya katibu mkuu wa jumuiya ya wafanyabiashara. Nafasi ya mshika fedha nayo pia ilikuwa haina wagombea zaidi ya mgombea mmoja, naye amepita bila kupingwa. Kwa hiyo kwa mamlaka nayo namtangaza Bwana Mkubwa Hamis ndiye mshindi wa nafasi ya mshika fedha kwa kura 41. Nafasi iliyofuata ya msaidizi mshika fedha ambayo nayo pia ilikuwa nafasi ya mtu mmoja, haikuwa na mgombea mwingine. Kwa hivyo kwa mamlaka naona napenda kumtangaza Bwana Zuberi Bakari Ramadhan kwa mshindi wa nafasi hiyo ya msaidizi mshika fedha, amepata kura 41. Kwa nafasi iliyobakia nyingine ilikuwa nafasi ya naibu katibu mkuu, nayo iligombewa na mtu mmoja, hakuwa na mpinzani. Hivyo kwa mamlaka alionayo Naomba kumtangaza Bwana Omar Abdalla Juma kuwa mshindi wa nafasi hiyo ya naibu katibu mkuu kwa kupata kura 41. Kwa matokeo hayo, nipende kutamka rasmi kwamba zoezi letu la uchaguzi tumemaliza, na niwatakie mafanikio wanajumuiya, mwape mashirikiano viongozi ambao mmewachagua ili kuendeleza jumuiya ya wafanyabiashara soko la Mwanakwerekwe.
Kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufanya shughuli hii ya harakati za uchaguzi wa jumuiya ya wafanya biashara hapa sokoni Mwanakwerekwe. Ama kwa kusema kweli, kwanza ni wapongeze wale wote ambao tumeingia katika nafasi hii katika suala zima la uchaguzi wa kutafuta viongozi ambao watatusimamia harakati zetu hapa sokoni kwa ajili ya maendeleo ya wafanya biashara na watu wengine ambao ni kinyume cha wafanyabiashara hapa sokoni. Jumuiya itamtambua kila mmoja katika watu wafanya biashara ili kila mmoja aweze kupata haki yake. Kwanza niwapongeze pia wale ambao wameshiriki kikamilifu katika hatua moja ama nyingine mpaka jambo hili leo tukalifikisha katika wakati huu. Pia ni toe shukrani hizi pia kwa viongozi ambao wamepita na kuturithisha sisi ili jukumu la kuendesha jumuiya. Kubwa ninachokitaka kwao viongozi ambao walikuwepo watupe mashirikiano mazuri na tuweze kuendeleza harakati hizi na tuweze kufanikisha katika masuala yetu mengi ambayo tunahitajia kufanikisha juu ya suala hili. Ama pia kwa salamu zangu nyingine ambazo nitazipeleka, ni washukuru wafanyabiashara wote wa sokoni Mwanakwerekwe na wanachama wote ambao waliniteua kwa hiari yao na niwe mwenyekiti wao kuwasimamia baadhi ya masuala ambayo yatakuwa ni magumu kwao, niyafikishe katika sehemu husika ili waweze kupata haki zao. Pia Allah awalipe, mimi sina cha kuwalipa isipokuwa ni Allah mwenyewe awalipe kila la kheri, na palipo pazito apafanye pepesi kwetu ili tupate kufanikiwa katika hapa tulipo na tunakoelekea safari nyingine. Kwa hayo machache, mimi nitasema asanteni sana kwa kunikabidhi nafasi hii, na muomba Allah anifanye wepesi na kunilinda katika uongozi huu. Asanteni.
Polisi Mwanakwerekwe. Kwa hiyo uchaguzi nashukuru umemaliza salama kwa jumuiya ya JUWASOMWA. Kwa hiyo uongozi ni busara. Kwa hiyo tuwe na busara, tuwe tunashughulikia au tuwe tunawajibika kwa kile tulichopewa mamlaka ya kama wewe umechaguliwa katibu, kama wewe umechaguliwa mjumbe, basi ina maana wewe una wajibu wa kutekeleza yale ambayo yanayohusu katika jumuiya. Na vile vile mimi katika kusimamia mambo ya usalama, kwa hiyo chochote kitakachotokezea kwamba kitakachoenda kinyume na jumuiya au kumetokezea uhalifu wowote, basi tusichelee, tusiogope kutoa taarifa kituo cha polisi Mwanakwerekwe kwa ajili ya kulisimamia uhalifu huo. Kwa hiyo kama mimi mkuu wa upelelezi katika shehia 10 zote za Mwanakwerekwe, mimi ndo branch ya upelelezi katika kada ya upelelezi wa jinai. Kwa hiyo najua humu sokoni kunakuwa kunatokea ujinai, wizi, mambo ya jumuiya hii ndo inakuwa inatatua tatizo, si ndio? Ndio lengo la jumuiya. Kwa hiyo msiwe mnayakalia tu katika ujumuiya. Kama kuna tatizo limezidi zaidi ya milioni kadhaa, basi muje kuripoti kituoni. Namba yangu ya simu ipo. Nadhani tunaranda mashehiani, namba za simu tunazitoa, mimi na mkuu wa upelelezi, yani mimi na mkuu wa kituo, kuna mkuu wa kituo na mkuu wa upelelezi. Kwa hiyo mimi nipo katika kada yangu ya upelelezi. Ina maana jalada lazima lifike kwangu, lolote linaingia katika kituo, nilisome, nimpangie askari au naweza kalipeleleza mimi mwenyewe. Kwa hiyo sina mengi, nashukuru uchaguzi umemaliza salama bila ya kutokezea ikhtilafu yoyote. Kwa hiyo sina zaidi, na kupongezeni mlioshinda Tuendelee na
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na